Nimefurahi kuwaona baadhi ya watendaji na wafanyakazi wa Bodi ya Filamu na katibu mtendaji kutoka Bodi ya Filamu Dr. Kiago Kilonzo kuja hapa leo Kijiweni Productions kututembelea, kuona baadhi ya kazi ambazo tunafanya na kututembelea huko nyumbani kwetu Kijiweni. Wanapenda sana kwamba ukija Kijiweni lazima ukae kwanza ukunywe kahawa na tubadilishane mawazo na story, maana ndio vitu ambavyo tunavifanya kwenye vijiwe vyetu. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba taasisi ya kiserikali pia inakuja kwa wadau wa tasnia na kuja kuongea nao na kubadilishana mbili tatu hapa nyumbani. Career yangu ilianza 2013 na filamu yangu fupi itwayo Shoeshine. Baada ya Shoeshine 2014 tukatengeneza Samaki Mchangani, pia filamu fupi ya nusu saa. Filamu zote mbili zilicheza kwenye matamasha, zikashinda tuzo, na pia kwangu mimi kama msanii nikagundua kwamba hadithi ambazo mimi nilikuwa navutiwa nazo na ningependa kuzisimulia zilikuwa zina soko pia, kwa sababu zilikuwa zinafanya vizuri kwenye matamasha na hata hapa nyumbani watu walikuwa wanaipenda kuiona. Nilikuwa na uwezo kwa kupeleka hadi kwenye ukumbi wa sinema na ikaonyesha wiki nzima filamu fupi, kitu ambacho kwingine sio rahisi sana. Baada ya hapo nikatengeneza filamu, nikatayarisha filamu ya Aisha, filamu ndefu tulishoot Pangani. Alafu ikaja T Junction 2017 na Wahenga, filamu ya Nakala, and then ikaja mwishoni Vuta Nkuvute. Na sasa hivi kuna filamu mpya inaitwa Kaburi Wazi, filamu ya Nakala. Hizi filamu zote nimeweza kuzitengeneza kwa sababu filamu iliyopita ilifanya vizuri. Kwa sababu unakuwa ukifanya vizuri na kazi yako, ukitaka kutengeneza filamu nyingine, kama unatafuta ufadhili au kama unaenda kupitch popote, wanaomba kuona kazi yako iliyopita. Sio tu kwenye ubunifu wako, lakini pia ilifanyaje sokoni, ilienda kwenye tamasha gani. Kwa sababu filamu zangu zinafanya vizuri, inarahisisha kutafuta ufadhili kwenye filamu ambayo inakuja huko mbeleni. Kwa hiyo hii pia kuna umuhimu wake. Unaweza ukakuta labda pia ni neno kwa wasanii wengine, mtu anaona hiari kwamba ametengeneza kazi 200, 300. Hilo kwangu ni kitu cha aibu, kwamba umetengeneza kazi nyingi namna hivyo, lakini bado unapambana na kutengeneza kazi mpya. Mimi nikitengeneza kazi mbili tatu zikifanya vizuri, mtu anasema basi kazi yake ya nne pia itafanya vizuri, kwa sababu amejifunza mengi, amepitia ya mapungufu na mazuri, na sasa hivi anaweza kufanya kazi nzuri zaidi. Unajua, filamu ni aina ya sanaa ambayo haina lugha inayoleta kikwazo kwa watu wengi. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba filamu lugha yake ni picha, ni picha jongefu. Kwa hiyo hata kama haongei Kiswahili unaweza kutazama kazi yangu. Mimi naweza kuangalia filamu kutoka Ufaransa, kutoka Ujerumani, kutoka Marekani. Sio lazima niongee lugha ya Kifaransa, Kijerumani au Kiingereza. So uwezo wa filamu kupenya kwenye matamasha ya kimataifa au kushinda tuzo za kimataifa ni kwa sababu tunaongea lugha moja, lugha ya kisinema na lugha ya sanaa. Na ni muhimu sana tuweke kipaumbele sanaa kabla ya kitu kingine kwenye utengenezaji wa filamu, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinamgusia kila mtu, kila binadamu. Sio lazima awe mtu ambaye anapenda sana sinema au hapendi sinema au lazima awe anajua utamaduni wa Tanzania. Hapana, kama unapenda sanaa utapenda filamu, au kama haupendi utaikosoa. Haimaanishi kwamba hutaiangalia, utaiangalia alafu utaikosoa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua hilo kwanza. Nadhani kwa asilimia kubwa sana tunakuta wasanii ambao wanadhani hadi filamu yao ya waige filamu kutoka nje ndio itafanikiwa. Sio kweli hata kidogo, sio kweli kabisa. Hakuna umuhimu au hakuna haja ya kuiga kazi za wageni au kuiga kazi za nje. Ni kuna umuhimu zaidi kujiwakilisha na kujivunia kazi yako, historia yako, hadithi yako ili ifike mbali zaidi. Unaweza kusema vitu viwili. Moja, kwamba hatuna watayarishaji ambao wanatayarisha kazi ambazo ni za kwetu za nyumbani, kwa sababu tunaiga ya nje, tunadhani soko linahitaji hilo, lakini tunasahau kwamba sisi ndio tunajenga soko letu. Na jambo la pili, ni ngumu pia kusema kuna watayarishaji hapa Tanzania, ukimaanisha labda definition ya kimataifa kwamba mtayarishaji kazi yake ni nini haswa. Kwa sababu mara nyingi hapo unakuta watayarishaji wengi wanajikita zaidi kuonekana mbele ya kamera kuliko kufanya kazi nyuma ya kamera. Kwa hiyo kama ukiwa unatumia muda wako wote na miundombinu ili wewe uonekane, sura yako ionekane, kuliko kutengeneza miundombinu ili filamu yako iwe na maisha zaidi ya siku 3, iwe na maisha ya miaka 10, na inakuwa na njia tofauti na kazi yenyewe ni tofauti. Kwa hiyo nadhani tunakosa, kuna pengo kubwa sana kwenye utayarishaji hapa Tanzania. Tunadhani kwanza inabidi tukubali kwamba tuna udhaifu kwenye utayarishaji. Kwa sababu huwezi ukafanya kitu kama huamini kwamba kuna mapungufu. Kama unadhani ushafikia hatua ambacho ushafikia sehemu ambayo unadhani nishafikia mwisho, Uweze kuwa na nia ya kwenda mbele zaidi. Mimi mwenyewe japokuwa nimeweza kuvuka mipaka mingi tu, lakini bado nahisi ninahitaji elimu zaidi kujua kutayarisha filamu ambazo zinaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo cha kwanza, mtayarishaji of course ni jukumu lake kutafuta ufadhili wa filamu, lakini pia ni kazi yake, sasa hivi tunaita mtayarishaji mbunifu, kuchangia kwenye utayarishaji wa filamu, utengenezaji wa filamu, kuhakikisha kwamba watu ambao wanahusika kwenye filamu kama ni mbele ya kamera au nyuma ya kamera pia wanasaidia filamu ifike mbali zaidi, na kuwa na mikakati mirefu zaidi ambayo itaipa filamu maisha ya kudumu. Kwa mfano, kwa nini mtu unaamua mtayarishaji kuzindua filamu yako ukumbi wa sinema Dar es Salaam kuliko kuzindua kwenye tamasha la kimataifa? Malengo yako ni yapi? Kama malengo yako ni kuonekana tu kwenye red carpet au kufikisha kwenye Instagram na upate followers wengi, basi tukubali haya ndio malengo yako kama mtu binafsi na sio kama kazi ya filamu. Kama malengo yako ni filamu ifike mbali zaidi, inabidi uwe na mikakati ya kutosha. So sababu ya kusema hatuna elimu ya kutosha, kwa sababu sijawahi kuona watu wa Tanzania watayarishaji kuwepo kwenye matamasha ya kimataifa. Ni wachache mno, na ni chini ya watano ambao wanachukua fursa hiyo ya kwenda kwenye matamasha. Kwa nini hawaendi? Kazi wanatengeneza, filamu wanatengeneza, na kila kitu sasa hivi ipo mtandaoni. Unaweza kwa Google tu ukajua ni tamasha gani ambao wanapokea applications. Lakini kwa nini hawaendi? Je, wana apply na hawapati? Na kama hawapati, wanafanya nini ili kubadilisha mifumo yao ili next time wapate fursa? Hilo bado sijaona.
Okay. Unahisi mwandaaji kutaka kukaa mbele ya kamera au kuwa main character kunapelekea kupoteza ubora wake?
Hakuna sheria ambayo inasema kwamba mtayarishaji hawezi kuwa mbele ya kamera.
Okay.
Na wapo wengi tu duniani. Shida inakuja kwamba kama muda wako wote unajikita kuwa mbele ya kamera, unasahau kuwa mtayarishaji, kwa sababu una majukumu pia ya kuwa mtayarishaji. Sio kwamba umepata ufadhili au budget yako ushapata alafu unaenda kushuti. Kila siku ya production inabidi mtayarishaji awepo, anajipangia kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Sasa kama wewe unatumia muda wako wote on set mbele ya kamera kama mwigizaji, nani anaenda kupanga hivi vitu vya kesho na kesho kutwa? Unaona? Kwa hiyo inaweza kuletea tatizo kwenye siku za production, inaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo sisemi kwamba haiwezekaniki, inawezekana tu na inawezekana ikaenda vizuri tu mno, lakini kama unakosa team ambao unaweza ukadelegate kwao wafanye kazi ambayo wewe unatakiwa kufanya siku za production wakati wewe unaigiza, inaweza ikaleta changamoto kwenye production. Kwa hiyo tatizo ninachoona pia ni kwamba mtu labda kama amezoea kuwa mbele ya kamera, malengo yake ni pengine kuonekana au kupokea makofi mwisho wa siku filamu ikionyeshwa, kwa sababu amefanya sanaa yake kuigiza. Lakini mtayarishaji mara nyingi anajikita zaidi kwenye kutengeneza maisha ya filamu ifike mbali zaidi, irudishe pesa kama kuna wawekezaji wanategemea pesa zao zirudishwe, ihudhurie kwenye baadhi ya matamasha. Filamu, kuna umuhimu wa kuangalia filamu kama sanaa, kuna umuhimu wa kuangalia filamu kama bidhaa, kuna umuhimu wa kuangalia filamu kama chombo cha elimu, cha mafunzo. Kwa hiyo mtayarishaji anafikiria haya yote, na anajua kitu gani kije kianzie, kitu gani kije baada ya hapo, kitu gani kifanyike mwishoni. Haya ni mikakati ambayo unafanya, ni kama vile una kampuni, na mara nyingi unakuta filamu inasajiliwa kama kampuni, na kampuni ina miaka mingi tu, hawezi kufanya kila kitu ndani ya wiki moja, inabidi ufikie miaka na miaka. Sasa ukiwa unafikiria hivyo, inakuwa ngumu sasa kugawanya muda wako kuwa mbele ya kamera, kuwa mwigizaji, alafu pia vile vile kufanya vitu vingine, inakuwa ngumu sana. Sasa sio maana haimaanishi kwamba huwezi kufanya, inaweza kufanyika, lakini sijawahi kuona hadi leo Tanzania inafanyika na inasaidia filamu. Mara nyingi inafanyika na inaumiza filamu. Filamu japokuwa tunawashukuru wale ambao wametuchagua kushinda tuzo, na tunashukuru baadhi ya matamasha ambao wanatuchagua, lakini kwangu mimi haimaanishi kwamba kazi yangu basi imekuwa success. Success kwangu mimi binafsi inamaanisha labda naweza kuitathmini kwa namna filamu yangu inafika kwa watu. Kwa kitu ambacho nakipenda sana kupitia matamasha ni kwamba kuna audience tayari ambao wapo. Kazi ambayo mimi nafanya kwenda kutafuta watazamaji imepungua kwa sababu tayari tamasha linakuwa na watazamaji wake. Kwa wao wanafika, kama filamu yako ipo haipo, watazamaji watafika. Kwa hiyo inasaidia kwa namna moja ama nyingine kusambaza filamu yako na kusambaza jina la filamu na jina lako kama filmmaker. Na tuzo pia ni nzuri, Inasaidia watazamaji wa kawaida wanaona kwamba umeshinda kitu, maanake kazi yako itakuwa nzuri. Lakini kwangu mimi sio, hakuna umuhimu lazima ushinde tuzo ndio ujue umefanikiwa. Sisi filamu zetu zimecheza zaidi ya matamasha 1000 nadhani, inaweza hata ikafika 2000. Tumeshinda tuzo zaidi za 60 huko duniani nzima. Tumecheza Hawaii, tumecheza Poland, tumecheza Ujerumani, tumecheza kote kote. Kwa hiyo hata mtu akiwa pale mtengeneza filamu siku akitaka kuja Tanzania anasema, kuna filamu nimeona ya Kitanzania huko kwenye tamasha, ngoja niende nikaitafute huyu jamaa kwa sababu naenda kushoot Tanzania. Mara nyingi inakuwa hivyo. CV yetu kama wasanii, CV yetu kama watayarishaji wa filamu ni filamu zetu, ni filmography yetu. Kwa mtu akiwa anatafuta CV yako, anatafuta kazi zako zilizopita. Kwa kuna umuhimu yeye ku access pia kwa namna moja ama nyingine. Pengine kama haitoki, haipenyi, inabidi sasa kama ni umetengeneza filamu 10 na hazitoki, hazipenyi, hazifiki mbali, labda pengine inabidi upate mtu aje atizame akwambie ukweli kwamba labda filamu yako kuna mapungufu mengi. Kama umetengeneza moja, mbili hazijapenya, zinaeleweka. Hatuna miundombinu ambazo zinatusaidia, hatuna sales agent, hatuna publicity campaign, hatuna publicity firms, hatuna marketing companies. Kwa hiyo inaweza ikaeleweka kwamba ni bahati mbaya. Lakini kama umetengeneza 10 na hazijapenya, inabidi sasa ujiulize maswali. Unajua, tukitengeneza filamu kabla hata haijafika kwenye tamasha au kwenye ukumbi wa sinema, kwanza tunafanya focus group screenings. Tunaalika baadhi ya watu, sio zaidi ya watu 15 kwenye fani mbalimbali, sio wote filmmakers, labda mmoja awe filmmaker, mwingine awe mwanafunzi wa shule, mwingine awe sijui kwenye idara ipi, kwenye fani gani, tupate idea kitu gani kinakubalika, kitu gani kimepungua. Tunaweza tukarudi kwenye editing kwamba bwana hapa wengi hawajaelewa kuhusu hiyo character sijui nini. Tunaenda tunaweza tukabadilisha, tukaifanyia tena, tukafanya reshooting. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya test. Unakuta sasa wasanii wengi Tanzania kwenye upande wa filamu wanashoot, wanaogopa kuonyesha, pengine wanaogopa kukosolewa au wanaogopa mtu ataiba kazi yao, atasielewi. Wanaenda moja kwa moja kwenye ukumbi wa sinema, wanafanya siku moja, wanaalika watu, watu wanapiga makofi, kesho yake hukuti filamu popote. Kwa huwezi, sijaelewa mbinu hapo, yani unatumia mbinu gani ya kuhakikisha filamu yako ifanye vizuri?
Kwa kweli kwenye kutengeneza documentary hii inagusia historia ambayo bado ina uchungu ndani wake, na kwa kweli kuzungumza na hizi familia, kupata maoni yao, na kwa wao kufunguka na kutuamini kwa hizi historia ambazo zinahusisha vitu ambavyo vilifanyika ambavyo ni vya ukatili, na ni mambo ambayo kadri wanavyoendelea kwenda kizazi hadi kizazi kingine, ni uchungu ambao wanaubeba kama familia, na uchungu huo ni kuhusu mababu zao ambao waliuawa na miili zao zilipelekwa huko Ujerumani. Kwa hivyo ukiuliza kwenye upande wa changamoto, haitakuwa kwenye upande wa production, ni kwa upande wa kuanza kuongea na watu na kupata hizo historia ambazo sisi kama jamii huwa sometimes tunaona kwamba ni bora ufiche kuliko uache kitu kiwe wazi. Kwa hivyo kumwomba mtu akuambie kuhusu kitu ambacho kwa kweli ni siri kwa kweli, na ina maana kwamba nyie kwa upande wa nyuma ya kamera na wao ambao watakuwa mbele ya kamera, kutakuwa kuna situations ambazo zitatokea kwa sababu umegusia kitu ambacho kwa kweli wao wenyewe hawajui huo uchungu una uzito gani kwao. Lakini nashukuru kwamba hizo familia, hizo jamii walituamini, walitupa hiyo nafasi, hiyo heshima, hiyo fursa, kwa sababu hii historia sio tu ya jamii, ni historia ya Tanzania. Ni historia ambayo inaongea kuhusu ushujaa wetu, uwezo wetu na vitu ambavyo vilichukuliwa ambavyo ni vya kwetu na vinatakiwa kurudishwa nyumbani. Kwa hivyo ni fursa kubwa, na tunategemea kwamba mapokezi ya hii documentary sio tu kwetu sisi kama watengenezaji filamu, lakini kwa hizi jamii ambazo zimeguswa, familia ya Songea Mbano na familia ya Lubulu Kaaya, ambayo ni familia mbili tu kati ya nyingi ambazo zimeguswa na hili swala. Watapata nafasi na wao kuelezea historia yao na historia ya taifa.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema Filamu ni biashara.